Tuelekee hadi kaunti ya Nakuru. Maafisa wa polisi katika kaunti hii wanachunguza kifo cha mwanamume mmoja aliyepatikana ameuawa katika eneo la Baraka, eneo bunge la Rongai, Jumamosi iliyopita. Tukio hilo linajiri wiki moja baada ya mtu mwingine kuvamiwa na kuuawa katika eneo la Pipeline mjini humo. Anavyoarifu mwanahabari wetu Ruth Sarmoi Chesenge, watu watano wamekamatwa kuhusiana na mauaji wiki jana eneo la Pipeline, huku uchunguzi zaidi ukiendelea.
Jumamosi tarehe 14 mwezi huu, Samson Atambo ambaye alikuwa anasimamia mradi wa mjengo katika eneo la Baraka, Rongai, kaunti ya Nakuru, alichelewa kuamka kuelekea kazini.
Redio yake akanipigia akaniambia kama unaweza kuwa hata na 200 hivi fare unitumie, ndio ninaamkia kazi. But unfortunately aliamka mapema kunishinda.
Jones Mose alikuwa mmoja wa wale waliotangamana naye wa mwisho akiwa hai kabla ya mwili wake kupatikana ndani ya eneo anakofanyia kazi.
Akaniambia gari imechelewa, akaniambia juu ninajua masaa yako ya kwenda kazi utachelewa, toka tupatane karibu hapo na Baraka Police Station. So niko ni unipe funguo wewe uende kazi, mimi nikiingia kwa site.
Inasemekana kwamba kifo chake kilitambulika baada ya wafanyikazi kufika katika jengo hilo, ila juhudi za kumtafuta afungue lango kuu hazikufua dafu.
Wenye walikuja kufunja geti ndio waingie ndani wa confirm, walipata kwamba store haikuwa imefungwa, kifuli imehangiwa. Lakini alituambia kwamba hakuna kitu iliweza kuibiwa. Kwa amemfunika makoti majacket, na hiyo jacket imefunika si yake.
Uchunguzi wa maiti yake hii leo ulidhihirisha kwamba mzee huyo mwenye umri wa miaka 52 alifariki kutokana na kukosa hewa baada ya kunyongwa. Aidha, mwenda zake alikuwa na majeraha ya kugongwa na silaha butu kichwani.
Serikali wako na mkono mrefu, watusaidie kupata wenye walikuwa wametenda haya maneno, wenye walikuwa wamemuua, watusaidie kuwapata na tuweze kupata justice, kwa sababu hiyo ndiyo alikuwa tegemeo yetu, watoto kusoma na hata kufanya kazi ingine ya familia.
Polisi wameeleza kuwa mwenda zake anadaiwa alikuwa amezozana na mfanyikazi mwenzake katika mradi huo wa mjengo. Kulingana na Samuel Boit, kamanda wa polisi wa kaunti ya Nakuru, watu 6 wameandikisha ripoti kwa polisi kusaidia katika uchunguzi wa kifo cha Atambo. Ruth Sarmoi Chesenge, NTV.
Katibu mkuu wa